Ishi kwa miaka mingi
Yes.
na aifurahia yote, lakini azikumbuke zile siku za giza zitakazokuja mbele yake.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambazo Biblia inasema hizo siku za giza zitakuwa ni nyingi sana, tofauti na hizi siku ambazo uliishi hapa duniani.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nikuelezee kidogo ili unielewe vizuri.
Amina.
Kwa nini anazungumzia, anasema ukiishi miaka mingi na uifurahie yote, lakini uzikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi.
Yes.
Kuna siku za giza tena. Nataka nikueleze hapo kwamba mwanadamu yeyote anapotoka kwenye ulimwengu huu, kwenye dunia hii, kuna maisha mengine anaenda kuyaishi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo unapotoka kwenye hii dunia, hapa duniani Biblia inasema tunaishi kwa miaka mingi michache.
Amen. Amen. Yes. Amina.
Kama vile nilivyokuambia kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache, nazo zimejaa tabu.
Amen.
Kwa ni siku chache ni hizi za kuishi hapa duniani. Lakini baada ya kufa kwako, unapoondoka kwenye hii dunia, kuna ulimwengu mwingine unaenda kuishi. Kuna maisha mengine unaenda kuyaishi baadaye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na hayo Biblia inasema ni maisha ambayo hayana hesabu. Miaka yake haina hesabu ya kwamba tutaishi miaka mingapi.
Amina. Yes.
Miaka inayohesabika ya kuishi ni ya hapa duniani sasa hivi.
Yes. Amen.
Lakini baada ya wewe mwili kuachana na roho yako, kuna maisha mengine ambayo tutayaishi ambayo Biblia inasema hayana hesabu. Unisikilize kwa makini. Hayana hesabu. Hapa duniani una hesabu. Tunafanya na birthday wakati mwingine kwa ajili ya kukumbuka siku ya kuzaliwa kwako, kwa ajili ya kutimiza miaka, unaongeza miaka ya kuishi.
Yes.
Lakini utaishi miaka 70, utaishi miaka 80, utaishi miaka 60, utaishi kwa kadiri Mungu alivyokupa miaka hiyo. Inahesabika. Lakini miaka ile ambayo tutaishi baada ya hapa haihesabiki. Ni miaka ambayo ni ya milele na milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na uelewe ya kwamba maisha yajayo ya ulimwengu ule wa pili, kuna maisha ya aina mbili.
Yes.
Kuna maisha ya kwenda mbinguni, kuna maisha ya kuyaishi kule mbinguni, lakini pia kuna maisha ya kuyaishi kule jehanamu, kwenye moto wa milele. Kwa unaweza ukaishi kule mbinguni milele na milele, lakini pia kuna maisha kule jehanamu nako ni milele na milele.
Amen.
Na ndio Biblia inasema maisha ya kule mbinguni hayana miaka, hayana kuhesabu, na maisha ya kule jehanamu nayo hayana hesabu, ni milele na milele.
Yes. Amen.
Kwa hiyo machaguzi ya kuamua ya kwamba utaenda mbinguni au utaenda jehanamu kwenye moto wa milele ni hapa duniani. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kwa kadiri unavyoishi dunia hii, kama umeipenda dunia na mambo yaliyomo katika dunia, umemkataa Mungu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ina maana nataka nikwambie ya kwamba baada ya kuondoka kwako duniani hapa, una tiketi ya moja kwa moja kwenda jehanamu kwenye moto wa milele, ambako muasisi wake ni Shetani.
Yes. Amen. Amen. Ndio. Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inaniambia ya kwamba jehanamu haikuumbwa kwa ajili ya mwanadamu, haikutengenezwa kwa ajili ya mwanadamu, imetengenezwa kwa ajili ya Shetani na malaika zake. Mungu alitengeneza jehanamu kwa ajili ya kumwaibisha Shetani, kwa ajili ya kumpa adhabu Shetani kwa sababu ya kuasi kwake,
Yes.
kwa makosa yake aliyoyafanya ya kuudanganya ulimwengu mzima.
Amina. Yes.
Kwa hiyo Mungu akaona amtengenezee jehanamu ambayo atamtupa kule pamoja na malaika walioasi naye.
Amen. Amina.
Kwa hiyo hakuna mwanadamu yeyote yule ambaye ametengenezewa kwenda kule, hayupo. Ni ugumu wa mioyo yetu tu, na ndio maana mtu yeyote ambaye ataishia jehanamu, huyo ni kwa kutaka kwake mwenyewe.
Yes.
Na ndio maana Mungu anatuma watumishi wake, manabii wanazungumza, wachungaji wanazungumza, wainjilisti wanazungumza, mitume wanazungumza habari za kuyafanya matendo makuu ya Mungu, mambo ya habari za kumgeukia Mungu, za kumfuata Mungu, kumuishia yeye, kumcha yeye ukiwa hapa duniani, ili uepukane na maisha yajayo ya kule jehanamu kwenye ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Amina. Amen. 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 Yes. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, iko siku inakuja kwa wale ambao wamefanya ukaidi wa mioyo yao kwa kumkataa Bwana, kwa kuishi maisha ya anasa, maisha ya kumchukiza Mungu, iko jehanamu ya moto na magonjwa baadaye.
Yes. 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 Ndio.
Lakini nataka nikupe shauri jioni ya leo, mgeukie Mungu aliye hai, mwabudu Mungu aliye hai, mtumaini Mungu aliye hai, mtegemee Mungu aliye hai, ili akuepukane na jehanamu ya moto wa milele.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amen. Amen.
Haijalishi una pesa kiasi gani, haijalishi una elimu kiasi gani, haijalishi una cheo kikubwa kiasi gani, cheo hakitakupeleka mbinguni, mali hazitakupeleka mbinguni, majumba ulionayo hayatakupeleka mbinguni.
Ndio. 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 Amina. Amen. Amen.
Haya yote tutayaacha hapa, lakini uelewe kile kinachompeleka mtu mbinguni ni kumkubali Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake na kuachana na dunia pamoja na tamaa zake, pamoja na anasa zake, pamoja na hila zake, pamoja na dhambi zake, pamoja na mipango yake, na kumgeukia Mungu wa msalaba ili aweze kumwelekeza katika njia iliyonyoka.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Amina. Yes. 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 Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Usilingie huo uzuri ulio nao, ipo siku utaondoka. Haleluya.
Amen.
Usilingie huo uzuri ulio nao, mtu wa Mungu. Huo uzuri ni wa hapa duniani, lakini itakuja siku ambayo utajilaumu mwenyewe. Biblia inaniambia zitakuja nyakati ambazo watu watatamani kuyasikiliza maneno ya makuu ya Bwana, lakini haitawezekana.
Yes. Amen.
Watatamani wasikilize habari hizi, lakini haitawezekana.
Amen.
Leo hii tunasimama hapa tunahubiri, mwingine unabeza kabisa, unasema hawa wamekosa kazi ya kufanya, hawa hawana kazi ya kufanya. Sikiliza nikwambie, hii ndiyo kazi hasa ambayo imetuleta duniani. Hatuna kazi nyingine, hii ndio kazi yetu tunayoifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hakuna chochote mwanadamu utakacholingia ambacho kina maana kwako. Hakuna chochote mwanadamu ambacho utajivunia ambacho kinakupa usalama wa maisha yako, hakipo.
Yes.
Vitu vyote ni ubatili, vyote ni ubatili.
Amen. Amen.
Ni heri ukamshika Mungu, ni heri ukaambatana na Mungu, ni heri ukashikamana na Mungu, ukamcha Mungu peke yake katika siku zako alizokupa za kuishi hapa duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Haijalishi una pesa, pesa hazitakusaidia chochote.
Yes.
Haijalishi umesoma, una elimu, lakini elimu yako haitakusaidia popote.
Ndio. Ndio.
Haijalishi una cheo, lakini cheo chako hakitakusaidia popote.
Ndio. Amen.
Haijalishi wewe ni mzuri wa umbo, lakini uzuri wako hautakusaidia popote.
Ndio.
Mungu alipokupa huo uzuri, alikupa ili umtegemee yeye, umwabudu yeye, umtumikie yeye, uache mambo yako unayoyafanya ili umgeukie Mungu na yakusimamie katika dunia hii.
Amen. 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 Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaumia sana ninapoangalia watu wameacha sheria za Mungu, wamegeukia hila za dunia, wamegeukia mambo ya kidunia ambayo hayana hata maana kwao.
Yes. Amen.
Mwisho wao ni mbaya.
Amina.
Biblia inaniambia, tumesoma kwenye Mhubiri 8:11 ya kwamba mwanadamu siku ulizo nazo ambazo utaziishi hapa duniani uzifurahie zote, lakini kumbuka siku ambazo ni nyingi ambazo utaishi za gizani.
Yes. Amen. Ndio. Amina. Yes. Amen.
Kuna siku, kuna nyakati za giza zinakuja, nyakati za giza zinakuja, nyakati za kuhangaika zinakuja, nyakati za machozi zinakuja.
Yes. Ndio. Ndio.
Wanaolia leo kwenye hizo nyakati watacheka, wanaocheka leo kwenye hizo nyakati watalia.
Yes. Amina. Yes. Ndio.
Biblia inasema hivi.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wale ambao wanameza leo, hiyo siku watajuta.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie ndugu yangu, unazo siku chache unazoziishi katika dunia hii.
Yes. Amen.
Unazo siku chache utakazoziishi katika dunia hii.
Amina.
Na Biblia inaniambia siku hizo zimejaa tabu.
Yes.
Na ndio maana unahangaika.
Yes.
Unahangaika kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Amen.
Unahangaikia mambo ya dunia.
Amen.
Unahangaikia mambo ya dunia.
Amen.
Wakati mwingine, na ndio maana umesahau hata kumkumbuka Muumba wako aliyekuumba.
Yes. Amen.
Umeibeba dunia kana kwamba utaishi milele duniani hapa.
Amina, amina, amina.
Umeshikamana na dunia kana kwamba utaishi miaka nenda rudi kwenye dunia hii.
Yes.
Lakini nataka nikwambie, hii dunia tutaiacha pamoja na mambo yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia yote tutaiacha pamoja na mambo yake.
Amen. Amina.
Iko mji ambao tumeandaliwa na Mungu mwenyewe, ambao Biblia inaniambia wale watakaourithi mji ule ni wale walioishi maisha matakatifu, maisha ya kumkubali Bwana Mungu wao na kushikamana naye na kutembea naye na kumtumikia siku zote za maisha yao.
Yes. Ndio. Amen. Amen. Amina. Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ninazo habari za watu wawili waliokuwa wanaishi kati ya mimi na wewe, kama mimi na wewe tunavyoishi, lakini mmoja wapo yeye aliishi, yeye alielewa ya kwamba maisha ninayoishi hapa duniani ni mafupi, kuna wakati nitaondoka.
Yes. Amen. Yes.
Je, nitakapoondoka nitakuwa mgeni wa nani?
Ndio. Ndio.
Nitaishia wapi?
Yes.
Nitaenda wapi?
Ndio.
Akaamua kuishi kwa ajili ya Bwana, akaamua kuishi kwa ajili ya Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inaniambia mtu huyu alimnyenyekea Bwana, alijinyenyekeza kwa Bwana, akawa ni mtu mwema, mtu anayejali wengine, mtu anayejali watu, mtu ambaye kwake kila siku ni furaha mbele za Bwana.
Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwake chakula chake ilikuwa ni ibada, chakula chake ilikuwa ni kumwabudu Mungu, chakula chake ilikuwa ni kumtumikia Mungu,
Yes.
Yes.
chakula chake kilikuwa ni Mungu peke yake,
Amen.
Amen.
ndio chakula chake. Ndivyo alivyochagua kuishi mtu huyu, kwa sababu alielewa ni wakati wa kutengeneza kesho yangu, ni wakati wa kutengeneza maisha yangu yajayo, kwamba nitaelekea wapi, nitaenda kwa nani, nitaenda wapi.
Amen. Amen. Yes.
Biblia inasema mtu huyu aliishi katika kumcha Bwana. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Aliishi kwa kumtegemea Mungu pamoja na utamu uliopo katika dunia hii, lakini aliamua kuachana nao pamoja na mambo mazuri ambayo yapo katika dunia hii, lakini aliamua kuachana nayo pamoja na vivutio vingi vilivyoko katika dunia hii, lakini aliamua kuachana navyo, akaamua kuambatana na Bwana, akaamua kushikamana na Bwana, akaamua kula na Bwana, akaamua kuishi kwa ajili ya Bwana.
Amen. Yes. Amen. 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 Ripa. Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inaniambia siku zake zilipoisha za kuishi hapa duniani akafariki.
Amen. Ndio.
Siku ya kufariki kwake, ya kuondoka ilipofika, mtu huyu aliondoka, na Biblia inaniambia mtu huyu alipokuwa anaondoka, malaika kutoka mbinguni walishuka kwa ajili ya kuja kumchukua na kwenda naye juu mbinguni na kwenda naye kwa Baba.
Yes. Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Je, wewe jiulize, baada ya siku zako kuishi hapa duniani, ni malaika wapi watakao kuja kukuchukua wewe? Jiulize maisha yako, kwa namna unavyoishi wewe, ni malaika wa wapi watakao kuja kuipokea roho yako na kuipeleka mahali husika?
Amen. Yes. Amen.
Kwa sababu hakuna mtu yeyote ambaye anaondoka tu duniani hapa bila kupokelewa na malaika. Biblia inaniambia Lazaro alipofariki, walitokea malaika wema, malaika watakatifu kutoka mbinguni ambao walitumwa na Mungu kwa ajili ya kumpokea, kwa ajili ya kumchukua na kumpeleka kwenye raha ya milele mbinguni.
Amen. Yes. Amen. Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna malaika wa giza na malaika watakatifu.
Amen. Amina.
Kwa hiyo malaika watakatifu wanakuja kuchukua. Siku za mwanadamu zinapoisha, malaika watakatifu anakuja kuchukua roho ya mtu mtakatifu, anampeleka kule mbinguni kwa ajili ya kufutwa machozi, kwa ajili ya kufutwa machozi, kwa ajili ya kupokea mshahara wake aliyokuwa anauishi hapa duniani.
Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inaniambia ya kwamba na yule tajiri naye alikuwepo, alikuwa anaishi pamoja na mali alizokuwa nazo, alikuwa ni tajiri wa kutupa.
Yes. Ndio. Amen. Amina. Yes.
Kama fedha alikuwa nazo, kama ni elimu alikuwa nayo, kama ni cheo alikuwa nacho, kama ni magari alikuwa nayo, kama ni majumba alikuwa nayo, kama ni familia alikuwa nayo, kama ni watoto alikuwa nao.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hakuna chochote ambacho tajiri alikuwa hana.
Yes.
Biblia inasema alikuwa na kila kitu,
Amen.
lakini kulingana na utajiri wake, Biblia inasema aliishi kwa ajili ya kuwabeza watu.
Ndio. Yes.
Aliweza watu kwa sababu ana pesa bwana, ni tajiri, ana gari nzuri, anaishi kwenye nyumba nzuri.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo akaishi kama anavyopenda mwenyewe.
Amen.
Alikuwa anabeza watu, haheshimu watu, hasalimii watu.
Yes. Yes. Yes.
Wewe huna hata bajaji, huna hata baskeli, kiburi kimekujaa ko, husalimii watu. Tajiri mwenzako yeye na utajiri wake, yamkini yeye pamoja, kwa sababu alikuwa na pesa, naona kile ndicho kilichokuwa kinampa jeuri ya kwamba watanifanya nini, kwa sababu kila nitakachoweza kukifanya, nitakachotaka kukifanya nitakifanya, kwa sababu nina pesa bwana, kwa sababu nina mali bwana, kama ni magari ninayo bwana, kama ni kazi ninayo bwana, kama ni cheo ninacho, kama ni nyumba ninayo, tena nyumba ya kifahari.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio. Amina.
Lakini Biblia inaniambia ulipofika ule wakati wa kuondoka kwake duniani, mali zote aliziacha, yote alichokuwa anajivunia aliviacha, takataka zote ambazo zilikuwa zinampa jeuri zote aliziacha.
Amen. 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 Ndio.
Biblia inaniambia wakaja wale malaika wa giza, wakaja kumchukua, wakampeleka kuzimu kwenye mateso ya milele,
Yes. Amen. Amen.
wakampeleka kule kuzimu kwenye mateso ya milele. Kwa hiyo kila mtu atalipwa kulingana na maisha anayoyaishi hapa duniani.
Amen.
Kama wewe uliishi kwa kufurahia dunia, kwa kutesa kwa zamu, unasema niokoke saizi kitu gani?
Yes.
Yaani mimi niende kanisani, nimekosa kazi ya kufanya.
Amen.
Yaani niende kanisani kwa ajili ya kitu gani? Kwa hiyo yani anabeza, unabeza kwamba na uzuri nilionao huu, niende kanisani, niende kanisani.
Nani? Ile itakuwa imeisha chaji ile. Spika imepungua nguvu. Ah ah, nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Remote yake.
Lakini mimi